Miaka 2000 iliyopita, kaskazini mwa dunia, kwenye msimu wa baridi kali, kuna wakati mwisho wa mwaka ambao jua lilitoweka na hakukuwa na mwanga kabisa masaa 24, total darkness. Hauwezi kutoka nje, hauwezi kusafiri kwenda mbali, na kwa wale ambao hawakuwa na mfumo mzuri wa kupasha joto nyumba zao, walipata tabu sana. Watu wengine waliumwa na wapo ambao walikufa kwa sababu ya baridi na magonjwa. Katika msimu huo wa baridi kali, kuna siku ambayo kwa sasa inajulikana kama winter solstice. Baridi inakuwa kali kweli kweli kwa sababu ncha ya dunia ya kaskazini ina tilt, inakuwa imesogea mbali zaidi na jua. Kwa hiyo jua linapoanza kutokeza, watu wakaliangalia jua kama mwokozi, kama mungu wao, nguvu ya uhai. Katika kipindi hicho kilichoanzia mapema Disemba na wakati mwingine hadi mwanzoni mwa mwezi Machi, sherehe mbalimbali zilifanyika katika nchi za kaskazini. Sherehe maarufu ya Warumi ilikuwa ni Saturnalia, wakimwabudu mungu Saturn, mungu wao wa kilimo. Katika sherehe hizi hata watumwa, yani slaves, walizipenda, kwani ni kipindi hicho pekee waliruhusiwa kula meza moja na mabosi zao. Sasa ilikuwaje sikukuu ya kuzaliwa Yesu Kristo ya Disemba 25 ikahusishwa na sherehe hizi? Lakini pia Santa ni nani? Na vipi kuhusu sherehe ya Krampus, nusu mtu nusu pepo mwenye sura ya mbuzi anayepita mitaani na kutishia watoto? Basi yote utayafahamu hapa hapa. Na leo niko na Padri Erasto Kabogo na hii ni Inside Story. Dola ya Kirumi ilikuwa na nguvu sana, na kulingana na kitabu kitakatifu cha Biblia, Yesu alizaliwa na akakuta utawala wa Kirumi. Akaishi akifuata tamaduni za Kiyahudi na sheria za Kirumi na watawala wake akiwemo Kaisari. Akafa, akafufuka, akapaa. Kuanzia karne ya kwanza, wafuasi wa Yesu wakaanza kusambaza na kueneza mafundisho yake. Na kipindi hicho Warumi walikuwa wanaabudu miungu yao na walikuwa na sherehe zao. Lakini kwa upande wa Wakristo, wao walikuwa wanasherehekea sikukuu ya Pasaka pekee. Na mara nyingi walifanya kwa siri kwa sababu dola ya Kirumi ilikuwa na utaratibu wa kipekee wa kuwatesa wale wanaoenda kinyume na empara au kinyume na utaratibu wa Kirumi kwa ujumla. Kwa hiyo Wakristo wengi waliteswa. Kuna eneo liliitwa Colosseum. Wakristo walikuwa wakiingizwa kwenye uwanja huo, halafu watu sasa macho yote wanaelekeza kwa empara, mtawala wa Kirumi anakuwa amesimama pale. Akionyesha kidole gumba hivi, uko salama. Ila akigeuza chini, umeisha. Ataingizwa fisi au simba mwenye njaa kali, atafunguliwa hapo, na kinachobaki kwako ni sala za mwisho kabla ya kugeuka kitoweo. Ilipofika mwaka 312, Emperor Constantine wa kwanza aliongoka na kuwa Mkristo. Hapo hapo akapiga marufuku kuwatesa Wakristo, lakini vile vile akapiga marufuku dini zingine zote na Ukristo ukawa dini kuu ya dunia. Dunia ya kipindi hicho ilijumuisha nchi kama Italia ambayo ndio ilikuwa makao makuu, Ufaransa, Ugiriki, Ureno, Hispania, Uingereza, Romania, Misri, Israeli, Syria, Uturuki, Lebanon na Tunisia. Huo ndio ulikuwa mtazamo wa dunia miaka hiyo. Kwa hiyo Ukristo ulipopata hadhi, watu wakataka kumsherehekea muasisi wa dini yao. Na ndipo maswali yakaanza kuulizwa, alizaliwa lini huyu Yesu? Kanisa likatafuta namna ya kuweka sherehe ya kuzaliwa kwa Kristo. Kwa hiyo wakati huo huo Warumi walikuwa na dini za jadi na tamaduni zao. Sherehe za Saturnalia zilikuwa ni maarufu sana. Zilisherehekewa kuanzia Disemba 17 hadi Disemba 25. Na baada ya hapo ikafata Winter Solstice, ambapo kisayansi Jua linakuwa limesogea mbali zaidi na ncha ya kaskazini ya dunia na kufanya usiku kuwa mrefu kuliko mchana. Na wakati mwingine unakuta mchana ni lisali moja na usiku ni masaa 23 au masaa 24 kabisa. Kwa hiyo kwa miaka hiyo 1700 iliyopita hii sayansi haikujulikana. Kwanza waliamini kwamba dunia ni tambarare na sio sfia kama tunavyofahamu hivi leo. Kwa hiyo katika tamaduni zao waliona kwamba kipindi hicho cha baridi kali ni kipindi ambacho pepo wabaya huzurura duniani. Disemba 25 Warumi walisherehekea kuzaliwa kwa Mungu Jua, Sol Invictus, kwa sababu baada ya jua kupotea kwa kipindi kirefu kidogo, baridi ikawatandika watu, watu wakafa, watu wakawa wanaomba lini tena litarudi jua. Kwa hiyo jua liliporudi watu wakasema asante Mungu jua, wakapata ahueni. Wajerumani nao waliamini kipindi hicho cha baridi kali, roho mbalimbali za kutisha zilikuwa zinazunguka duniani kwa sababu watu walikuwa wakifa na kupatwa na mabalaa ya hapa na pale. Kwa hiyo Wajerumani nao wakawa wanafanya ibada zao za kuwatuliza miungu. Naam, moja kwa moja kutoka Madagascar tunaye Padre Erasto Kabogo IMC, misionari wa shirika la Consolata. Karibu sana Padre Erasto. Sasa ili swali watu wengi wanauliza, sherehe ya Krismasi ilianzaje na suala la utamadunisho linaingiaje hapa? Karibu.
Asante sana kwa kunikaribisha katika makala hii. Basi kama ulivyodadavua vizuri kabisa hapo mwanzoni, ni kweli kwamba jambo hili lina utata na pengine watu wengi wana shauku ya kuweza kujua, je, ni kweli kwamba tarehe 25 ya mwezi wa 12 ni tarehe rasmi ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristu au la? Tarehe 25 ya mwezi wa 12 ilikuwepo kabla ya sherehe za Krismasi. Ni sherehe ambayo Warumi walitumia kusherekea sikukuu zao, na moja ya sikukuu kubwa kabisa ilikuwa sikukuu ya kuzaliwa kwa jua. Sasa kwa kifupi kabisa tunaweza kusema ni tamaduni ndio zilizochangia kuchaguliwa kwa tarehe 25 ya mwezi wa 12 na kanisa kuwa sikukuu ya Krismasi. Tamaduni za Warumi ni kwamba tarehe hizi kuanzia tarehe 17 ya mwezi wa 12 mpaka tarehe 23 walikuwa wana sherehe za kilimo kwa ujumla, na hapo basi walikuwa wanakutana, wanakunywa na kucheza na kubadilishana zawadi. Sherehe ya pili ilikuwa inafanyika sasa tarehe 25 ya mwezi wa 12 na ilikuwa sherehe kubwa kabisa, sherehe ya kuzaliwa kwa jua. Miezi hii ilikuwa ni miezi ambayo usiku ulikuwa ni mrefu kuliko mchana, na mchana ulikuwa na masaa machache sana, na jua lilikuwa linapotea kabisa. Kwa hivi walikuwa wanasherehekea ya kwamba jua sasa linaanza kurudi. Kwa hiyo kwao ilikuwa kama jua linazaliwa upya. Kwa hivi ndiyo kanisa pia likachukua maana hii ya kitamaduni na ndio likafanya kitu kinaitwa utamadunisho, yaani kuweza kuingiza maana ya Kikristu, maana ya kidini katika utamaduni wa Kirumi, ambayo hii sasa ilisaidia watu kuelewa haraka maana ya kuzaliwa kwake Kristu. Kristu ni jua, ya jua la haki ambalo kanisa inasema ni Lumen Gentium, yaani ni mwanga wa mataifa.
Aha, hapo hapo Padre, mtu anaweza kuuliza, kwani Yesu alizaliwa hasa tarehe ngapi?
Kwa mujibu wa mafundisho ya kanisa, basi tunaweza kuhitimisha kwa kusema ya kwamba tarehe 25 ya mwezi wa 12 si tarehe rasmi ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, lakini ni tarehe rasmi kabisa iliyobarikiwa na kanisa, kwa sababu kuu moja ya kwamba wakati tarehe hii inapendekezwa na kanisa kwa mara ya kwanza ni karne ya 4, na kalenda tunayoitumia sasa hivi ni kalenda iliyokuja karne ya 16, yani miaka ya 1500. Kwa hivi hatuwezi kusema ya kwamba tutakumbuka tarehe rasmi ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini basi mtu mwingine anaweza kuuliza na mwaka. Kwa kweli mwaka tunapata katika maandiko matakatifu, na Injili ya Luka inaeleza moja kwa moja ya kwamba Yesu alizaliwa kipindi cha utawala wa Mfalme Herode. Kwa hivi inatupa urahisi wa kuweza kutambua mwaka, lakini si tarehe na siku aliyozaliwa.
Asante. Naam, hakika utamaduni una nafasi kubwa sana katika dini yoyote ile, kama ambavyo alishawahi kusema Padre Leons Maziku.
Hiyo dini yoyote lazima itazaliwa katika utamaduni fulani.
Naam, kuna baadhi ya tamaduni ambazo zinahusiana na Krismasi na zimesambaa kweli kweli. Kwa mfano, mti wa Krismasi.
Ukirudi miaka 1900 nyuma, magharibi mwa Ujerumani na mashariki mwa Ufaransa ya sasa, kuna miti iitwayo evergreen ambayo kipindi cha baridi, wakati miti mingine ilidhoofika na mingine kufa kabisa kutokana na hali mbaya ya baridi, evergreen tree ukawa unahimili na kubaki imara hadi pale ambapo jua lilitokea tena, yaani hadi pale ambapo watu walikuja kusherehekea kuzaliwa kwa jua. Kwa hiyo watu wakauona mti huo kama una nguvu za miungu, wakaanza kuweka matunda, wakaweka maepo, wakaweka vyakula kwenye mti huo ili kuwafurahisha hao miungu. Lakini wengine wakaupeleka nyumbani na kuutumia mti huo kama ishara ya kuvumilia shida na kuvuka mateso. Wengine wakauwekea mti huo taa, ukawa ni mti wa mwanga, mwanga wa matumaini, kwamba ingawa kuna nyakati ngumu mwanadamu atapitia, lakini kuna matumaini ya kuvuka salama. Kwa Wakristo, mti huo ukawa ni ishara ya uzima wa milele kupitia Yesu Kristo ambaye ndiye nuru na mwanga wa ulimwengu. Miaka hiyo pia watu wa nchi za kaskazini walikuwa na mungu wao aitwaye Odin. Mungu huyu alikuwa akipaa na farasi mwenye miguu 8, na kulingana na Encyclopedia Britannica, Odin aliaminiwa kuwa ni mungu wa vita aliyewalinda wapiganaji, mungu mwenye nguvu. Sasa ili kuonesha namna ambavyo mwanadamu anaweza kufuse tamaduni na kuzibadilisha maana, tuangalie kitu ambacho bila shaka unakiona sana kipindi hiki cha Krismasi, Santa Claus. Karne ya 4 aliishi askofu Mtakatifu Nicholas ambaye alijulikana kwa matendo yake mema, akipita huku na kule kugawa zawadi. Kanisa huwa linamkumbuka mtakatifu huyu kila ifikapo Disemba 6. Wadachi wa Uholanzi wakawa wanamkumbuka Mtakatifu Nicholas kwa kuvaa mavazi mekundu, rangi ya mavazi ya Askofu Nicholas, huku akipita nyumba kwa nyumba kugawa zawadi na kucheza na watoto. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye angevaa na kufanya matendo hayo akafahamika kama Santa. Miaka ilivyozidi kwenda, Wadachi wakaenda New York Marekani na wakaichukua hiyo karakta ya Santa na kuiunganisha na ya mungu Odin na kuja na Santa ambaye anapaa angani akivutwa na sio farasi mwenye miguu 8 kama Odin, bali reindeer 8. Na picha za Santa ambazo tunaziona sasa, ya kwanza kabisa ilichorwa na Bwana Thomas Nast mwaka 1863 na ikachapishwa kwenye gazeti la Harper's Weekly. Lakini baadaye mwaka 1931 kampuni maarufu ya vinywaji ikaanza kuitumia karakta hii kwenye matangazo yake na ikasambaa. Huyo ni Santa. Kwa sasa ukienda Austria, Bavaria, Croatia, Jamhuri ya Czech, ukienda nchi kama Hungary, Italia Kaskazini na Slovenia, utakutana na karakta nyingine ambayo ni kinyume na Santa, inaitwa Krampus, ambaye anasherehekewa Disemba 5 usiku, yani usiku wa kuamkia Disemba 6 ambayo ni sikukuu ya Mtakatifu Nicholas. Kwa hiyo badala ya kugawa zawadi kwa watoto kama Mtakatifu Nicholas, Krampus, kiumbe mwenye pembe za mbuzi na sura ya kutisha, huwatishia na kuwachapa watoto wenye tabia mbaya. Kwa hiyo kama alivyosema Padre Maziku, utamaduni una nafasi kubwa sana katika dini yoyote ile. Iwe wanaabudu miti, wanaabudu nyoka, wanaabudu jua, wanaabudu milima, bado utamaduni wao utakuwa na nafasi kubwa katika kudefine ibada zao. Hata dini za jadi za Kiafrika zilijengwa katika misingi ya tamaduni za Kiafrika. Padre Erasto, katika kipindi hiki cha Krismasi watu wanashauriwa wafanye nini?
Kufanya upya mioyo yetu na vile basi tuweze kulipokea jua la haki.
Asante sana Padre Erasto Kabogo kwa maelezo yako haya mazuri. Bila shaka watu wameweza kujifunza mengi. Mwanafalsafa aitwaye Aristotle alishawahi kusema hakuna kitu kinachotokea bila kusababishwa na kitu kingine. Akaita hiyo ni principle of causality. Wanateolojia baadaye wakaja kusema kuna mmoja huyu ambaye yeye hajasababishwa, bali yeye ndo first cause, yeye ndiye mwanzo, na huyo tunamwita Mungu. Asante sana kwa kutazama Inside Story. Mpaka wakati mwingine, niite MCSHONDELIVE.